Lillahi alwahidi alqahhar alazizi alghaffari mukawwiri al-layli ala an-nahari tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alkiram, amma ba'd. Watu wengi katika huu ulimwengu hufikia katika level ya kujichukia mwenyewe mtu. Wa ila, kwa nini tunasikia ripoti za watu kujidhuru, za watu kujiua, kujitundika, kujimaliza? Maamuzi haya huwa yanatoka mbali sana. Hakuna mtu asiyependa kuishi, hakuna mtu asiyependa uhai bikarama, hususan mwanadamu. Hakuna mtu anayependa kifo, hakuna mtu anayependa kufa, pamoja na kujua kwamba almautu haq, lakini kije kama kilivyopangwa na mwenyewe subhanahu wa ta'ala, sio kujiua. Na hata sheria inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka. Harrama alislamu an yaktula almar'u nafsahu binafsihi. Wezi ukatasawar kwa wimbi la watu wengi katika hii dunia ambao wanafikia maamuzi hayo. Ni moja katika matokeo ya mtu kujichukia mwenyewe au kuchukia hali ambayo amefikia. Sasa mmoja katika mambo yenye kutengeza mazingira ya mtu pamoja na maisha yake, pamoja na akili yake, pamoja na future yake, mustakbali wake, pamoja na kufuta madhihi alhazin, yani maisha yake yaliyopita, yaliyo ya zamani, hakuna kitu chenye kurekebisha yote haya kama imani ya mtu na namna ya kuishi kwa kufuata mwongozo wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jana aliniuliza kijana mmoja kuhusu habari ya kufanya dhambi na makosa, alafu akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikanijia kwamba fikra au suala aliloniuliza kijana ni maswala mengi ambayo yanawasumbua vijana wengi au watu wengi, mpaka watu kufikia kwamba labda kwa kosa nililofanya mimi nisijihangaishe tena kutubu wala kurudi kwa Mungu, basi nimefika katika point of no return, bora niendelee tu. Watu wengi hufikia katika maamuzi hayo, lakini kumbe sio kweli. Unaweza ukarepent, unaweza ukafuta, unaweza ukarudi kwa Allah na furaha yake Allah inakuwa kubwa. Lianna abdahu alima anna lahu rabbun yaghfiru lahu dhanba. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuona wewe umerudi kwake, unatubu makosa yako, furaha yake ni kubwa kwamba alima abdi, mja wangu huyu ametambua kwamba huku ndo kwenye kufutwa makosa na madhambi. Amejua mja wangu kwamba anaye Mola wake mwenye kusamehe dhambi, amerudi. Kwa hiyo usione tabu kwa makosa yoyote, hata kama umeyakariri hayo makosa, usione tabu kurudi kwa Allah na kuomba toba na kuonyesha udhaifu wako na kulia na kumwaga machozi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe makosa yako. Wewe kijana, wewe mtu mzima, wewe mama, wewe baba, wewe kaka, kumbuka maneno haya unapozikumbuka dhambi zako. Ukaziona dhambi zako ni kubwa sana, ni nyingi sana, ukiikumbuka aya hii utaona hii aya ni kubwa kuliko dhambi zako. Amal na hope ya hii aya ni nyingi kuliko dhambi zako. Qul ya ibadiya alladhina asrafu Ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah anasema waja wangu, waambie waja wangu waliofanya fujo, waliofanya israfu kuifanyia nafsi yao, walioharibu, waliochafua, waliozama katika mambo mbalimbali, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma za Allah. Usije ukasema mimi basi tena, mimi wa motoni hatman. Usijipalilie moto, usijibashirie mabaya, eh? La taqnatu min rauhillah, usikate tamaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, unachotakiwa wewe ni kurudi kwake na kutubu, na yeye atasamehe makosa yote. Innahu huwa alghafuru rahim. Sifa ya kusamehe makosa na huruma ni yake. Kwa hiyo maneno kama ya yule aliyesema rabbi in adhumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'dhamu, anasema ya Rab, hata dhambi zangu zikiwa nyingi kiasi gani, nimetambua kwamba msamaha wako ni mwingi kuliko dhambi zangu. Au maneno yule aliyesema ana mudhnibun ana mukhtiun ana asi, mimi sifa hizi zote ni zangu, mudhnibun mukhtiun asi, mtenda dhambi, mwenye makosa, mwenye kufanya makosa na maasi, lakini huwa satirun huwa ghafirun huwa kafi, yeye ndo mwenye kustiri, yeye ndo mwenye kusamehe, yeye ndo mwenye kumtosha mja wake. Thalathatun qabaltuhunna bithalathatin, tatu nimezikabili kwa tatu hizi. Wala taghlibanna awsafuhu awsafi, na sifa zake zitashinda tu sifa zangu za mudhnibun mukhtiun asi, zile sifa zake satirun ghafirun kafi, hizi zangu haziwezi zikashinda zile za kwake, zitashinda za kwangu. Hivi ndivyo walivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna baadhi ya mambo ukishikana nayo huwezi ukafika pahala ukajitundika kwa kujidharau mwenyewe au kuona umekosea sana, kwa sababu umejua kwamba hichi nilicho nacho kwa Mola wangu ni chepesi sana. Lakini matendo yote ninayoyatenda Allah anayadhibiti. Katika suratu Bani Israil Allah anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila matendo yatendayo binadamu yanadhibitiwa. Utakwenda ukatolewe sahifa lako, utaambiwa soma mwenyewe kitabu lako hilo, vitabu vyako. Kwa hiyo uwe na yakini kwamba hapa duniani tunafanya makosa sote, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi al-Qudsi, kullukum tudhnibuna au tukhtiuna laylan wa nahara wa la yaghfiru dhunuba illa ana fastaghfiruni aghfir lakum. Nyote, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, nyote mnafanya dhambi, nyote mnanikosea, tena usiku na mchana, na hakuna kuyafuta madhambi yenu isipokuwa mimi. Allah anasema basi niombeni msamaha. Kumbe kitu ni kuomba tu msamaha, kurudi tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hal min mustaghfirin fa aghfir la, yupo mwenye kuomba toba nimsamehe. Kwa hiyo kijana, usikate tamaa, usiseme maasi na machafu yako yamekuwa mengi, huwezi tena kurudi kwa Allah. Rudi, Allah anakupokea subhanahu wa ta'ala. Hata wa in kunta sawadta safahat, umezichafua zile kurasa, Allah anazisafisha, atakusafisha. Limadha? Anasema inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda wenye kutubu na anapenda wenye kujitahirisha na kujisafisha. Ishu ni kutubu tu, ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisharudi ukitubu, unamaliza na unafungua ukurasa mpya na unatengeza mazingira mpaka ya riziki yako kwa sababu ya toba. Anasema alikuja bwana mmoja mbele ya Hasan al-Basri akamwambia Hasan, ashku azuru, Nimekuja nashtakia mashamba yamekufa, hakuna mimea, haizai. Hasan akamwambia istaghfirillah, leta istighfari kwa wingi. Akaja mwingine, ashku, nashtaki alaulad, sijapata watoto, nimeoa mke wangu tasa, mgumba hapati watoto. Hasan akamwambia istaghfirillah, muombe Mungu istighfar. Mwingine akasema ashku assamaa la tumtir, hakuna mvua, mvua zimegoma. Hasan akamwambia istaghfirillah. Ashku alqahta waljadba. Mwingine akaja akasema nashtakia ukame, kumekauka, ardhi imekuwa. Akamwambia istaghfirillah. Mwingine akaja akasema ashku alfaqra, hakuna pesa, maisha magumu. Hasan akamwambia istaghfirillah. Kila anayekuja pale na mushkili wake na tatizo lake, jawabu alhasan istaghfirillah. Mmoja akaona sasa kazidi huyu bwana, akamuuliza ya Taqiyuddin ya Hasan, afa kullama jaa ilaika sailun yashku qulta lahu istaghfirillah. Hasan, kila anayekuja kushtaki matatizo yake, we jibu lako istaghfirillah, hakuna lengine. Akamwambia ya hadha alam taqra ma'i qawlahu ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Anasema isome kauli yake Mwenyezi Mungu, utakuta mashakili yote waliyozungumza hawa solution yake faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema muombeni Mola wenu msamaha kwa istighfari, yeye atawasamehe madhambi yenu. Kisha nini? Yursili samaa alaikum midrara, maji yatabubujika kutoka mawinguni. Wayumdidukum biamwal, mali zitakuja. Yumdidukum biamwal wa banin, na watoto watazaliwa. Wayaj'al lakum jannat, na mito itapasuka katika ardhi. Wayaj'al lakum anhara, mabustani mbalimbali. Kutakuwa hakuna shida ya jadba wala qaht wala sana min as-sinin. Istighfar. Sasa katika wakati wetu tulionao, tumezungukwa na mengi katika maasi na madhambi, hakuna pahala pa kutia uso, pa kutia sura. Ni wakati halisi huu wa kuleta istighfar kwa wingi usiku na mchana. Ewe kijana wa Kiislamu, panga wakati wako kila wakati wa kuleta istighfar, kutubu maasi na madhambi tuliyoyatenda, iwe jioni, iwe usiku, iwe mchana, wakati wowote. Inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'u nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'u llail hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Wakati wowote Allah anasubiri sauti yako, istighfari zako, toba yako, na yeye yuko tayari. Limadha? Lianna baba taubati maftuh walan yughlaqa hadha albab mada alhaya. Mlango wa toba uko wazi, haufungwi huu. Ma lam yugharghir. Inna Allaha yaqbalu taubati abdihi ma lam yugharghir, maadamu roho haijafika nafasi yake ya mwisho, nafasi yako ya kurudi kwa Allah ipo. Kwa linatub ila Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hususan tuitumie ile sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri nafsi abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Uradi huu Mtume anauita sayyidul istighfar, master wa istighfar, ndo bwana huyu wa istighfari zote. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale wenye kujua faida ya haya mambo istighfar, na tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir wassalamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma thabbitna ala al-islam wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi al-kafirin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.